Maandiko yaliwahi kusema kwamba hakuna jipya chini ya jua, hakuna chochote ambacho nakitaka ambacho wewe utakuwa wa kwanza kuwa nacho. Angalia kama ujamaa unaona ni mtu, hebu angalia, muangalie wewe mwenyewe hapa anachokifanya.
Kuna watu wanalinga na lenji hapa mjini, kuna watu wanalinga na lenji, lakini kuna mtu hapa anaipasua pasua, kashaichoka, anataka kununua nyingine. Unasema una hela unalinga na lenji, kuna watu wanapasua magari huku. Wewe tazama hii video mpaka mwisho afu ujionee jamaa alifanyaje. Mwisho alichoma. Alichoma moto kwa dharau. Tazama, tazama kwa umakini uone huyu jamaa alivyotia kiberiti gari bila huruma. Milioni 400 ameitia kiberiti. We!
Okay, Biblia ilitangulia kusema kwamba hakuna jipya chini ya jua, bali yote yaliyoko sasa yaliwahi kuwako huko nyuma. Kuna watu ambao walifanya mambo kama hayo ama walifanya vitu kama hivyo ambao mwisho wao ama misho yao ilikuwa sawa na yale ama kile ambacho walikuwa wanakifanya. Hakuna chochote ambacho nakitafuta, ambacho nakifanya, ambacho nakitamani, ambacho unaona unakihitaji sana, ambacho wewe utakuwa wa kwanza kuwa nacho. Lakini kuna watu ambao waliwahi kuwa na kitu kama hicho ama waliwahi kuwa na vitu kama hivyo ambavyo miisho yao ilikuwa sawa na kile ama yale ambayo walikuwa wanayafanya ama walikuwa wanayatenda. Biblia imesema kwamba yaliandikwa mema na mabaya kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya mimi na wewe, kwamba kama kuna mema ambayo yaliandikwa kwenye Biblia, basi yaliandikwa kwa ajili ya kunihamasisha mimi na wewe. Lakini kama kuna mabaya ambayo yaliandikwa kwenye Biblia ambayo waliyafanya watu, yaliandikwa kwa ajili ya kunionya mimi na wewe kwamba tutengeneze njia zetu. Ukiangalia mtu kama huyu, kama jamaa huyu, unaona ni gari ya gharama, ni lenji, umeona ni moja wapo ya gari za gharama, lakini ni gari ambazo wengi wanatamani kuwa nazo. Lakini angalia huyu mtu analipasua pasua, yaani kwamba kwenye kile ambacho tunaona ni kama kimebeba fahari fulani, heshima fulani kwenye maisha yetu, ndani yake hakina hiyo heshima. Nikwambie mtu wa Mungu kwamba kama kuna kitu ambacho bustani ya Edeni tulikipoteza, basi ambacho tulikipoteza cha kwanza kabisa tuipoteza Mungu. Mwanadamu kwenye bustani ya Edeni hakupoteza fedha, hakupoteza mali, alipoteza Mungu. Alipopoteza Mungu ndivyo akaanza kuhangaika na mambo mbalimbali, akitafuta nini? Akitafuta hali fulani ama faraja fulani, yaani hali fulani ambazo ni bora, ambazo wanadamu wanazo, yaani kwa wale ambao wanazo wanaonekana kana kwamba wanazo, yaani kuna hali fulani ambazo wale walio na vitu kama hivyo wanaonekana wanazo. Lakini kusema kweli, nikwambie mwanadamu mtu yoyote, kama kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakihitaji kwenye maisha yako, basi unahitaji Mungu sana, unamhitaji Mungu sana. Sina maana kwamba kuwa na mali ama kuwa na vitu vya kawaida ni vibaya ama ni dhambi, sijasema hivyo na wala Biblia haijasema hivyo, ila kutafuta vitu fulani, iwe ni magari, kutafuta wachumba, kutafuta vitu vya hapa na pale, ni kweli sio vibaya kuvikuwa navyo, lakini kutafuta kwa picha ya kwamba unatafuta fahari fulani ama heshima fulani, mimi nachokwambia kwenye vitu kama hivyo havina heshima. Sulemani ni mtu ambaye maandiko anasema kwamba alikuwa tajiri kuliko watu wote wa ulimwengu. Maandiko anasema kwamba hajawahi kwako na baada yako hata kuja kutokea mtu kama wewe. Alikuwa ni tajiri, lakini mwisho wa yote anasema mambo yote ni kujilisha upepo. Anasema hakuna kinachozidi zaidi ya kula na kunywa na kujiburudisha katika mambo mema. Hakuna kinachozidi zaidi ya hicho. Mtu akisha kula, akisha shiba na akifanya mema, hakuna kinachopita, hakuna kinachopita zaidi ya hapo. Nikwambie mwanadamu, ni vema nikushauri kijana mwenzangu ama mtu wa aina yote ile, chagua maisha ya kumcha Mungu. Naamini kabisa ni maisha ambayo yanaweza yakakuacha na uheri mwingi sana kwenye maisha yako. Ni vyema ujue kwamba wewe kama wewe hauhitaji nyumba, hauhitaji mchumba ilo na fahari fulani, hauhitaji mke, hauhitaji fedha nyingi, bali unahitaji Mungu sana. Mungu awe kiongozi na mshauri wa maisha yako. Kama nilivyosema mara kadhaa kwamba sisemi kuwa na vitu vibaya, lakini Kuvitegemea, kuona vyenyewe vinaweza vikakuletea hali bora za burudani, hiyo sahau kabisa. Okay, ya kwangu ni hayo. Nakushauri fanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Lolote unalofanya ni kwa ajili yako. Kesho haitengenezwa na kesho, kesho inatengenezwa na leo. Unafanya nini? Ya kwangu ni hayo. Amen.